Mandonga ni mume, baba na kama baba wa watoto wangapi?
Mandonga ni baba wa familia.
Okay.
Ya, na familia kubwa tu.
Okay, na hapo awali ulituelezea juu ya kwamba zile ngumi zile ukishatoka kwenye pambano zile ngumi zinauma karibia wiki, wiki mbili unakaa unaugua. Je, imewahi kutokea labda mke na watoto wakakushauri yani tofauti kwamba pengine uachane kutokana na kuuguza kwa zile?
Unajua maumivu ya mwilini kwako hakuna mwingine anaweza kayajua. Kama hivi leo natamka kwamba ngumi inauma. Lakini haiwezi ngumi kuuma. Kwa mfano kama nimetoka kupigana Dodoma na Malawi, ngumi inaniuma hapa. Siwezi nikakwambia kesho nikaamka tena nikamwambia ngumi inauma sana bwana. Kesho kutwa nikakwambia inauma sana. Matibabu ya ngumi tunajua kabisa panado yake ni mazoezi tu.
Okay.
Maumivu ya kule na kuyamalizia huku maisha. Ndio maana nasema no pain no gain.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa unafanya mazoezi, yani maumivu yanashuka. Kwa hiyo pia hata familia inaweza ikakaa ikajisikia kuongea lolote kwa upande wako. Lakini je, wewe maslahi yako na mwelekeo wako uko wapi? Mimi kazi yangu ndio nishachagua ngumi, nimeipenda na ndio inaweza kuwaletea mafanikio familia. Kwa hiyo wataponishauri niache hiyo kazi, sasa wako na kazi gani nyingine naenda kufanya?
Okay.
Zidi watakarudisha stendi nikapiga debe tena. Juani.
Haiwezekani.
Ni kazi ngumu ambayo nishapiga debe wewe milele na milele, sijawahi kumiliki baskeli wala pikipiki. Leo kwenye ngumi zinauma, ghafla tu nimiliki magari mawili na maisha yanabadilika.
Okay.
Sasa wapi nitaelekea? Kwa hiyo huku mimi naona bora ziendelee kuuma.